Kwa majina naitwa Maulid Kitula, ni kocha mkuu wa DIT. Nadhani mashindano tulivyoanza toni yetu na kadri ya siku zinavyozidi kwenda toni yetu inazidi kuongezeka, sio? Tulicheza mechi ya kwanza tulipoteza, tulifungwa 4-3 na NIT, tukarudi mazoezini, tukaelekezana cha kufanya. Mechi ya pili na TIA tukashinda goli 5-3. Mechi ya mwisho tulicheza na IAA tukashinda 1, kwa hiyo tukaqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo kuna stage ukifika kwenye mashindano huwezi kufika kwa bahati mbaya, maana yake unakuwa umejipanga, sio? Kama sisi tumefika robo finali, tunamshukuru Mungu. Leo tumepata matokeo dhidi ya ndugu zetu IFM. Tumepata 2-0, tunaelekea mchezo wetu wa nusu finali na St Joseph. Mechi itakuwa ngumu, yaani nusu finali always haiwezi kuwa nyepesi. Kuna nafasi au kuna sehemu ufiki by fluke. Yaani unafika kwa kujiandaa. Kwa hiyo tuna siku mbili tatu hapa, tutarudi, tutajipanga mazoezini, tutajua tunaenda kucheza vipi nusu finali. Kinachotubana hizi timu za wanafunzi. Kwa kuwapata wachezaji wote at the same time mazoezini ni uongo. Sababu muda mazoezi mwingine atakuwa na kipindi ana test. Lakini all in all nisiwe mnafiki, napenda nimshukuru naibu waziri wa michezo wa DIT Mr. Omari. Anajitoa sana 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 sana.
Kwa majina anaitwa Joseph Jafeti Kabigi, ni kocha wa FM Student. Tunashukuru tumeshiriki mashindano yalikuwa mazuri, ingawa changamoto ndogo ndogo zilikuwepo, lakini za kibinadamu. Tunashukuru tumekutana ndugu zetu DIT, tumecheza mechi nzuri, mechi ya amani, mechi ya upendo kabisa. Hii ni inaonyesha kwamba watu wa michezo tumekubali, tumefungwa 2-0, tumeshiriki mashindano ya mama. Naomba mashindano yasiishie hapa, endelee kwa sababu yameanza kwa ukubwa, yaendelee kuzidi kukua. Hii sisi ndo tunaanza kujipanga. Ukiangalia hapa wengi ni watoto wadogo, certificate, diploma na mwaka wa kwanza. Tunatengeneza timu, tulikuwa na timu nzuri, tumechukua vikombe mfululizo Iringa, Mwanza, Mwanza tena kidogo tumerudi chini kujitafuta.
Kwa majina naitwa Selemani Selemani, ni meneja msaidizi wa habari na mawasiliano ya elimu ya juu na Samia Cup. Kwanza kabisa tunashukuru mpaka hapa ambapo tumefikia leo, tumemaliza rasmi upande wa robo fainali na sasa tunatazamia kwa ajili ya michezo miwili ya nusu fainali tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Na nachotaka kusema niwaambie wadau, mashabiki na wapenzi wa mpira waje kuangalia vipaji kutoka elimu ya juu, waje katika mashindano haya makubwa zaidi na bora kwa sasa Tanzania. Mashindano yetu tunaposema elimu ya juu ni ya elimu ya juu kweli. Ndio maana tunasema kuwa haya mashindano ndo mashindano bora, yanaendeshwa kisomi lakini yanaendeshwa kileo. Tunatumia teknoloji kubwa. Kwa mfano mashindano yetu yanaendeshwa online. Tuna page yetu ya elimu ya juu na Samia Cup kule ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata updates zetu kuhusiana na mashindano yetu. Lakini pia ukiangalia tunaposema haya mashindano ni bora kwa namna ambavyo yanaendeshwa, mashindano yetu pia yanatumia miundombinu kama ambavyo mnaona uwanja wa Jakaya Kikwete Youth Park hapa. Mashindano tangu mechi ya kwanza ya ufunguzi mpaka robo fainali yote yamechezewa hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha pia nusu fainali, tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia tutakuwa na watu maarufu wengi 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 kama ambavyo walikuwepo kuanzia mechi ya kwanza ya ufunguzi, tutakuwa nao pia katika mechi yetu ya nusu fainali. Hivyo mashabiki waje kwa ajili ya kutazama mchezo huu au kwa ajili ya kutazama ligi hii ya elimu ya juu na Samia Cup 2025.